Mungu kwa jioni tena hii ya leo kwa dakika hizi chache. Na tunamshukuru Mungu kwa mikutano hii. Wale wapendwa wanaofuatilia mikutano hii kupitia mitandao ya kijamii, Mahubiri TV na ndugu zake, Mungu awabariki sana. Somo letu la leo, wewe ni nani hasa? Wewe ni nani hasa? Kwa wale ambao wanafuatilia mfululizo wa mahubiri haya, tunajenga tofali moja baada ya jingine. Wewe ni nani hasa? Wewe ni nani? Who are you? What is your identity? Katika ulimwengu wa sasa na hasa wa vijana, every young person, every young man, every young woman anajaribu kutafuta mahali pa kusimama. Na kwa wakati huu na kwa umri huu na exposure ulionayo, utagundua kwamba shule ni sehemu ya jambo linaloweza kukusaidia, lakini sio yote. Utagundua ya kwamba mahali unapoishi ama mahali unapotoka panaweza kukusaidia, lakini sio vyote. Kwa sababu wapo watu wamesoma mpaka wana PhD na bado hawajatoka, na kuna watu wamezaliwa town lakini bado hawajatoka, na kuna watu wamezaliwa kwenye familia za kishua bado hawajachomoka. Wewe ni nani hasa? Na ndipo mtu anaweza kujiuliza, hivi shule ina maana? Kama mtu wa darasa la 7 anaweza akaimba tu akapiga yo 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 na akatengeneza hela, is there any meaning for me to go to school? Je, kuna maana ya mimi kwenda university? Kuna maana ya mimi kupambana? Kuna maana ya kama mtu anaweza akauza nafaka, anaweza akafanya biashara na aka making life. Andamana nami katika mfululizo wa mambo haya na tutakuja kugundua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa wewe ni nani? Wewe ni nani hasa? Wewe ni mali ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatueleza mambo makubwa. Unaweza ukawa vifuatavyo. Na Biblia ina mafungu. Unaweza ukawa vifuatavyo, ama kwa nyakati fulani ukawa moja kati ya hivi vitatu. Unaweza kuwa rafiki wa Mungu. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, lakini pia unaweza kuwa mtoto wa Mungu. Inategemea unachagua lipi. Kuwa swahiba wa Mungu ama kuwa mtoto wake ama kuwa mtumishi wake. Hebu sikiliza. Soma hii. Soma hii. Unachagua kuwa nani? Jioni ya leo unachagua kuwa nani? Soma hii. Yohana 15:15. Ngoja tuangalie hii Biblia ya kisasa ambayo rafiki yangu Mbaga wanaipenda sana. Sijui imemfanya nini. Yohana 15:15. Sikiliza neno la Mungu linavyosema hapo. 15:15. Sikiliza hapo. Ninyi siwaiti tena watumishi, maana mtumishi hajui analofanya bwana wake. Lakini mimi nimewaita ninyi rafiki, kwa sababu nimewajulisha yote ambayo nimeyasikia kutoka kwa Baba yangu. Kwenye ile Biblia nyingine inasema siwaiti tena watumwa, bali marafiki. Wewe unaamua kuchagua kwa nani? Mtu mmoja aliandika, anaitwa Graham Maxwell, aliandika akasema, I'd rather become God's friend than his son. Anasema Absalom alikuwa kijana wa Daudi, lakini ndiye alikuwa adui, alitaka kumpindua babake. Anasema mimi ni rafiki wa Mungu. Mimi sitawaambia leo ninachagua kuwa nani, lakini unaamua kuchagua uwe nani. Yesu anasema siwaiti watumwa, bali ninyi ni marafiki, kwa sababu yote leo Bwana baba yangu ninawaambia. Kwa unaweza kuamua kuchagua kuwa rafiki wa Mungu. Lakini sio hivyo tu.
Unaweza pia kuchagua kuwa mtumishi wake, mtumwa. Ndio maana sipendi sana mtu akiniita mtumishi, mtumishi. Inategemea unataka kuniambia nini. Mtumishi, mtumishi. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi. Watu wanapenda sana ile neno mtumishi, mtumishi. Sikiliza leo. Leo nafikiri utawaza tofauti. Kwa nini uchague kuwa mtumishi na usiwe rafiki wa Mungu? Na kwa nini uwe rafiki yake usiwe mwanae? Kuna privilege za kitumishi, kuna privilege za kirafiki, na kuna privilege za kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaamua kuchagua kwamba ni privilege gani nzuri sana. Kuwa mwana nayo ina gharama zake. Kutumwa tumwa bila sababu. Kuwa mwana, njoo hapa, fanya hivi na nini na nini. Na kuwa mwana kunachosha. Mtamkumbuka mwana mpotevu eh? Mwana mpotevu amekaa pale nyumbani, ameskuti, amekaa, ameangalia, sema huyu mzee kufa hafi. Mzee anakaa muda mrefu huyu. Sasa bwana, ambia mzee, sikiliza, nimekusubiria kufa muda mrefu sana. Hufi. Ile safari ulioenda Shinyanga nilifikiri utapata ajali au kupata, umerudi kimya. Umegongwa na bodaboda juzi hapa, nikafikiri utakata, lakini naona mguu umepona. Sasa mzee sikiliza, nipe kinachoniangukia mimi nisepe. Wana nao unachosha. Lakini sikiliza fungu hili la kuwa mwana. Wewe unaamua kuwa nani? Sikiliza hii Yohana wa kwanza sura ya 3. Yohana wa kwanza sura ya 3. Ninapenda ile fungu namna Yohana anavyoliandika. Yohana sura ya 3 analiandika vizuri sana. Anasema oneni basi, tazameni, oneni basi jinsi Baba alivyotupenda mno hata tunaitwa watoto wa Mungu. Oh, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Na kweli ndivyo tulivyo. Ndio maana ulimwengu haututambui sisi kwa kwani haumjui Mungu. Sikiliza fungu la pili analosema, wapenzi wangu, sisi ni watoto wa Mungu sasa. Sio baadaye, sio kesho, sio kesho kutwa. It's not about next week, it's not about next day, it's not about tomorrow, it's not about next year. It's right now, sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, sisi ni watoto wa Mungu sasa, lakini bado haijaonekana wazi jinsi tutakavyokuwa. Lakini tunajua ya kwamba wakati Kristo atakapotokea tutafanana naye, kwa maana tutamwona vile alivyo. Sisi ni wana wa Mungu. Umeamua kuwa katika kategori ipi? Mtoto wake, mtumishi wake, ama rafiki yake? Mtazame jirani, mtazame jirani, cheki tu, wala usimwambie kitu. Vipi, unamwonaje? Huyo ni mtumishi ama mtoto au swahiba wa Mungu? Unaona sura ya mtumishi, unaona sura ya mwana, unaona sura ya rafiki wa Mungu. Mimi Jonasi Singo, nikiwa na akili zangu timamu, bila kushawishiwa na mtu yeyote, nimeamua kuwa mtoto wa Mungu. Pamoja na usumbufu wake wote, mimi ni mtoto. Kwa nini? Watoto ni warithi, ni warithi wa ufalme. Mtumishi harithi, kwa sababu mtumishi ni mtu wa mshahara. Yohana sura ya 10. Pastor Sangawe. Mtumishi ni mtu wa mshahara, anaweza kuacha kondoo akaondoka. Rafiki akiudhika anakata urafiki. Mtoto wa Mungu nina maana yake ni kwamba nina nasaba, nina DNA. Jamani, haleluya! Jamani, Bwana asifiwe.
Ya kwamba mimi nina DNA ya Mungu, mimi ni mtoto wake. Kama unanipata sio, unipungie mkono kidogo katika jina la Yesu. Haleluya. Na namna unavyofikiri inakuathiri sana, na ndipo utagundua hata namna tunavyoomba kunaathiriwa na namna vile tunavyomuona Mungu. How do you approach God? Do you approach him as a boss, a king seated in his throne with a very threatening face, with a crown, with a judgment? Kwa sababu hivyo ndivyo watumishi wanavyomuona Mungu. Wanamuona kama mfalme, wanamuona kama bosi. Akikasirika wanaangalia upepo. Na utagundua maombi ya watumishi, maombi ya watumishi ya preamble ndefu sana. Yana preamble ndefu sana. Mtakatifu, mtakatifu, mara saba mtakatifu. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, unayeketi katikati ya makerubi, umeinuliwa. Wewe ni Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Hajaanza kuomba, malaika wanasema wait, wait, huyu mtumishi kuna mahali anaenda. He is preparing a ground. Namna yako unavyojichukulia inaathiri sana namna unavyoomba. Watumishi wengi ni wanafiki. They don't really love the boss, but they just obey because they want to get their pay. Am I speaking to somebody tonight? Ninaongea na mtu fulani usiku wa leo. Watumishi wengi sio kwamba ni waaminifu. Wakitoka hapo wana sema atajaza mwenyewe, nishampiga huyo. Ndio maana mimi sipendi kuitwa mtumishi Jonas Singo. No, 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 no. Watumishi wengi ni wanafiki. Hata wale wanaojidai ni watumishi wa kiroho. Ndio maana mimi sitaki kuitwa mtumishi. Wewe ukinikuta huko niite mwana, vipi mwana? Hata kama umalizii wewe sema tu mwana, mambo mwana. Mimi mwenyewe najua mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa angalia marafiki wanavyoomba. Marafiki huwa hawakutafuti. Unajua kuna marafiki wa aina nyingi, lakini kuna huyu rafiki ambaye ukipata simu yake expect anataka kukupiga mzinga. Oya, mambo vipi? Uko poa za siku? Hivi uko mwaka wangapi vile? Adili zako vipi bwana? Alo, una mkutano ya karibu hapo? Your identity affects the whole of you. Utambulisho wako unaathiri vile unavyomapproach Mungu. Unaathiri vile namna unavyomuomba Mungu. Lakini mfikirie habari ya mwana. Hebu fikiria habari ya mwana. Mtoto hana woga na babake. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Na hakuna watu wajasiri kama watoto. Watoto ni wajasiri sana. Wakati wengine wote wana itifaki, itifaki ndefu, wana itifaki, itifaki. Na bwana mdogo fulani pale nyumbani. Keneka kinikuta, hata kama nahubiri niko hapa, kama kako mahali fulani, kama atashikiliwa, na ameshakuwa mkubwa sasa, kama atashikiliwa atakuja hapa. Kama niko mbele na itifaki zote za kichungaji, nyie wengine wote mnaniita Pastor Jonas Singo, mchungaji Jonas Singo. Wao wananiita baba. Bwana Yesu asifiwe. Neno fupi tu, baba. Siku moja akaja pia kwenye wahudumu wamekaa, wazee wa itifaki, wakuu wa dini, waandishi na mafarisayo wameketi. Dogo sijui alimchomokaje mama yake huko. Shwap! Akaja pale kwenye kiti changu alichokuwa amekaa. Mzee akamcheki. Akamwambia, wewe mtoto, hapa ni kwa mchungaji. Akamwambia, mchungaji gani? Sema, si huyu anahubiri hapa. Sema, huyo ni babangu.
Huyo ni baba yangu. Wakati je mnamuita mchungaji, huyo ni baba yangu. Jamaa akarelax pale. Na bahati kaliona nimeacha iPad. Sasa da, mzee kumbe hajaenda kuhubiri nayo hii. Ngoja niizukie pale chapu. Wazee hawana ruksa ya kuigusa wala hawagusi kitu cha mchungaji. Mtoto anajua hiki ni cha baba. Na kama ni cha baba ni cha kwetu. Na kama ni cha kwetu ninajua password. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. You should know the password of storehouse of heaven. Mtumishi hana password. Rafiki hana password. Rafiki ana limitation, hata akiwa pale nyumbani hawezi kutumwa bedroom. Anayetumwa bedroom ni mtoto. We nenda kwenye nyumba, yupo rafiki, yuko mtumishi, yuko na mtoto. Mtumishi kuna areas hafiki. Kuna areas hawezi kucross. Hallelujah. Ataishia jikoni, ataishia kwenye garden, ataishia wapi, ataishia hapa. Mtumishi. Rafiki atakuja tatia story, watabadilisha channel pale za mpira, wataangalia. Sijui nani amefungwa leo. Sijui nani amefungwa leo. Sina hakika nani amefunga leo. Nimetoka draw. Ah. Mbona mmeitikia haraka sana kama nimetoka draw? Nyie ni wana Simba au ni watu hao? Watawalisha channel, watazungumza siasa. Ikifika saa ya kutumwa wallet, hatumwi mtumishi, hatumwi rafiki. Yaani wewe si unataka nauli ya boda ya kurudi chapu home. Oye, hebu naomba buku mbili za karibu hapo niite boda Bolt chap chap hapo. Ataitwa mtoto Junior. Naam baba, sema nenda pale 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 room. Kwenye kabati hapa, dressing table kwa chini hapa. Utakuta ile wallet. Ataenda chapu pale. Ataleta wallet. Hizo ndio advantage za mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Anajua password, anajua codes za nyumbani. Anajua namna ya kumapproach mzee. Anajua namna ya anajua mood ya mzee A to Z. Anajua kwamba hata kama nimekosa lakini nikirudi atanipokea. Si mnamkumbuka mtoto wa mwana mpotevu? Mwana mpotevu amepotea na anajua amepotea na anajua hela zimeisha, lakini anasema nitaondoka, nitamwambia baba yangu nimekosa. Na anajua namna ninavyomfahamu baba yangu atanipokea. Sasa tuangalie, yako mambo machache hapa. Yako mambo kama manne hivi yanayoharibu utambulisho wetu. Mambo kama manne yanayoharibu utambulisho wetu. Jambo la kwanza, uzoefu uliopita, iwe dhambi ama mazoea mabaya, unaharibu identity yako. Sijasema thamani, nimesema identity. Unaweza ukaharibu utambulisho wako, lakini thamani yako ni ile ile. Mwana mpotevu anakula na nguruwe, but that doesn't make him kuwa sio wa thamani kwa baba yake. Ni kweli ulikuwa mlevi, ni kweli umeishi maisha ya hovyo kabisa, yanaharibu utambulisho wako. Kuna mauzoefu magumu uliyopitia ya kukataliwa, ya kunyanyaswa, ya kuwa abused. Hayo ni mambo yanayoweza kuharibu utambulisho wako. Hadi mwenyewe unajiuliza, hivi mimi kweli nitaweza? Wenzako wanakuambia, can you go and represent us? Nenda ukafanye presentation pale darasani. Nenda katuwakilishe. Wewe unaweza, you are able. Unasema, mimi I don't think so. Ile iliyopita niliharibu vibaya sana. Sidhani kama ninaweza. Uzoefu uliopita unaharibu utambulisho wako. Unaweza ukachanganya utambulisho wako. Uzoefu uliopita. Watu Wanaokuzunguka, unazungukwa na nani? Ni watu gani wanaokuzunguka? Je, una marafiki wanaokutia moyo au wanaokurudisha nyuma? Si lazima, ngoja niwaambie kitu, si lazima kila mtu awe rafiki yako. Si lazima. Na sio kwamba mtu asipokuwa rafiki yako ni adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima. Kwa sababu we have a different ambition, we have a different path. Tuna njia tofauti tunayopita. Mimi sio mchezaji wa mpira. Kwa nini wachezaji wa mpira wawe marafiki zangu? Lazima kuwe na common ground. Ukiangukia kwenye a bad company itakuattract kuwaza mambo. Wewe uko na watu ambao ni walalamishi, yani ni wao kazi yao ni kulalamika. Yani ni professionals kwenye kulalamika. Itaathiri hata namna unavyowaza, itaathiri hata namna unavyoomba. Yani wewe uko na watu tu loser, loser, loser. Niliwahi kusema, if you are not following me, you can follow me in my Instagram. Niliwahi kusema kwenye Instagram yangu, Jonas Singo. Niliwahi kusema ukiwa na marafiki sita malofa, you are the seventh loafer. Yani ukiwa na wazinguaji sita, wewe ni mzinguaji wa saba. Wewe kama unazungukwa na failure sita, wewe ni failure wa saba. Lakini kama unazungukwa na watu wapambanaji sita, wewe ni mpambanaji wa saba. Kama unazungukwa na watu waliofanikiwa sita, wewe ni mtu wa kufanikiwa wa saba. Kama unazungukwa na watu walioperform sita, wewe ni performer number 7. Bwana Yesu asifiwe. Angalia swaiba zako. Ukizungukwa na watu ambao kazi yao ni kulalamika, na utalalamika. Ukizungukwa na watu ambao wanasema no, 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 we can find a way out of this. Lazima tuone namna tutakavyotoka. Nataka kuambia utatoka. Utatoka katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaotuzunguka wanatuathiri sana, wanatuathiri sana. Lakini sikiliza jambo hili la tatu linaloathiri sana utambulisho wetu. Hii unaweza kusoma Mithali 18 fungu la 24 at your ample time. Watu wanaokuzunguka, Mithali 18:24 na Mithali 17:17 unaweza kusoma at your ample time. Jambo la tatu linaloathiri utambulisho wetu ni imani potofu. Wrong belief. Oh, unajua ukoo wetu hakuna ambaye amesoma. The fact kwamba kwenu hakuna aliyesoma haina maana ya kwamba haina uhusiano na wewe. Kuna vitu vingi tunavivuta vile na uhusiano na sisi, kitu ambacho hakipo. Ngoja nikwambie, unaweza kutoka familia maskini na ukawa the next tajiri wa Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala kusema kwetu hajawahi kutoka kiongozi. Sasa wewe ndiye kiongozi. Wewe ndiye wa kwanza. Wewe ndio unafaa. Of recently tumekuwa na Rais Kibaki amefariki hapa muda si mrefu. Mtu aliyetoka familia maskini, lakini akachukuliwa na wamishonari akasoma, akaenda Makerere University akasoma, akaandika manifesto ya serikali ya Uganda iliyokuwa inaendeshwa na Obote. Na baada ya kuandika ile manifesto, mzee Jaramogi Oginga alipofika Uganda akamuuliza Obote, nani amekuorganizia haya mambo? Akaambia wako vijana hapa Makerere wanaongozwa na Mkenya mmoja anaitwa Emilio Mwai Kibaki. Mwai Kibaki angesema mimi natoka familia maskini, I don't engage in politics, I don't engage, kwetu hakuna kiongozi, kwetu hakuna aliye make life. Leo Wakenya wasingezungumza habari ya Mwai Kibaki. Haijalishi kule unakotoka, inajalisha kule unakoelekea. Ni imani gani potofu uliyoishikilia?
Ni imani gani ambayo haifanyi kazi ambayo umeshikilia? Ni vitu gani moyoni mwako umevihold so dearly in a way that it serves like obstacle on your way to success? Oh, hata hivyo mimi mama alishaniambia kwamba bwana mimi sina akili. Hiyo ni perception yake. Na unajua akili is a relative thing. Akili ni kitu, yani ni kitu inategemea mtu anakitafsirije. Mwingine akili ni kufaulu darasani. Ni kweli ni kufaulu darasani. But is that all? Is that all? Kuna jamaa mmoja akaandika kitabu chake, sitaki kuwahafifisha. Jamaa mmoja akaandika kitabu chake, ni Kiyosaki huyu, akasema A students wanafanya kazi, wanawafanyia kazi wanafunzi wa C students. Alafu B students work for the government. B students work for the government and A students work for C students. Yaani hao watu ni maakili sana, wanaajiriwa na watu wale ambao wana average, wana gentleman degrees. Wana gentleman degrees. Sasa inategemea wewe akili unazisemaje? Yule jamaa wa Facebook, yule jamaa wa Facebook alikuwa ni university dropout. Yule jamaa alikuwa ni university dropout. Hakumaliza university. Lakini ameajiri maprograma waliomaliza university. Na madigrii yao ndio amewaajiri na wanafanya. Inategemea wewe akili unaitafsirije. Na haina maana msifanye vizuri, haina maana msimalize shule, mimi ninachosema ni kwamba usiingiziwe imani potofu kwamba you will not make it. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni miongoni mwa watu ninaowafundisha watu kuongea kwenye halaiki, public speakers. Na tunatengeneza wahubiri wengine. Hata Mbaga ndio kazi pia anafanya wakati fulani, kutengeneza other speakers. Na kuna huyu kijana sitamtaja jina, lakini he is a mighty preacher. Wakati nina mrecruit akiwa form 5, na wakati huo ndio ninaanza kazi, hakuonekana kuwa msemaji mzuri sana. Kwanza kasauti kake kalikuwa kadogo. Bwana asifiwe, jina la Bwana litukuzwe. Na watu ananiambia, Pastor, I want to be a preacher. Na mimi kazi yangu nikamtia moyo, nikamwambia you will make it, you will make it. Wengine wanamwambia, wewe acha kujisumbua bwana. Nikamwambia sikiliza, usisikilize vile watu wanavyo kuangalia na wanavyokusemea. Sikiliza Roho wa Mungu anayesema ndani yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asikudanganye mtu, asikuingizie mtu imani kwamba nyumbani kwetu hakuna mfanyabiashara aliyefanikiwa. Mwambie mimi nitakuwa wa kwanza. Asikuingizie mtu imani zake ya kwamba nyumbani kwetu hakuna profesa aliyetokea. Mwambie mimi nitakuwa profesa number 1. Asikuingizie mtu imani zake za kipuuzi za kukuambia nyumbani kwetu hajawahi kutokea mwanasiasa. Mwambie sasa mwanasiasa nambari 1 atakuwa mimi. Haleluya. Asikwambie mtu kwamba unajua sisi wa Afrika, unajua sisi hatufanyi hiki, hatufanyi. Sikiliza, na hiki ndio shida ya Wabongo, ndio shida ya Waafrika. Tumeingiziwa mambo na mambo na tumeyakubali. Kataa. Kuna vitu vya kukataa katika jina la Yesu. Sasa namna kama utambulisho wako umeharibika ufanyeje? Jambo la kwanza, utambulisho wako umeharibika ufanyeje? Utambulisho wako umeharibika ufanyeje? Namba 1, ungama. Piga magoti, mwambie Yesu, nimekwama.
Ungama. Mwambie Yesu, nisamehe kwa muda mrefu sana. Maisha yangu yamekuwa hivi. Kuwa kama mwana mpotevu, Luka sura ya 15, ambaye anajisemea moyoni nitaondoka. Ungama. Yohana anaandika anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Anaweza kutusamehe, anaweza kutupatia mwanzo mpya. Kuna mambo ambayo yanahitaji power, yanahitaji nguvu kutoka nje ya uwezo wetu, yanahitaji nguvu iliyoko nje yako wewe, na nguvu hiyo sio nyingine bali ile nguvu inayotoka katika jina la Yesu. La pili, jinenee mema. Speak good to yourself. Jinenee mema. Uzima na mauti uko katika uwezo wa ulimi wako. Sema hili ninaweza, nitatoboa. Napomalizia, there is this story I always talk about. Mbaga alikuwepo pale wakati tunasoma, tuko chuoni, na kukawa na wiki ambayo wahubiri walikuwa wanatoka department ya theology katika mwaka, nafikiri ulikuwa ni mwaka wa tatu ule kama sio mwaka wa pili. Kwa hiyo wanafunzi wa mwaka wa pili wa theology tukabaki na tulikuwa tunapangwa wahubiri. Sasa watu wanachaguana, wanachaguana. Katikati hapo jamaa mmoja Mkenya anaitwa Nyariki Boaz, is my friend, akanyosha mkono. Amechaguliwa wa Jumapili, amechaguliwa wa Jumatatu, amechaguliwa wa Jumanne, anakuja Jumatano Nyariki akanyosha mkono. Anasema, hey Nyariki, do you have any suggestion? Akasema ndio. Jumatano atahubiri mchungaji Jonas Singo. Karibu ni mzabe kibao. Umeona akili wewe kweli wewe? Jumatano mimi nihubiri hapo. Mahubiri yenyewe ya ngeli. Sasa Jumatano is a very bad day kwa wahubiri pale chuoni. Kwa sababu Jumatano professors, doctors wote wako chapo, wako hapo kwenye mkutano. Kwa sababu ni midweek prayer meetings. Kwa kila mtu yupo. Wale walimu wa communication skills, wale walimu wa homiletics, yani walimu wetu wote wapo, walimu wa Kiingereza wapo, na mimi dogo kutoka Bongoland. Huu ni uzoefu wangu mimi mwenyewe, nawaambia ni uzoefu wangu. Sasa nikatoka pale nikagombana sana na yule rafiki anaitwa Nyariki. Nikamwambia Nyariki, kitu gani kimetokea bwana? Mimi bwana hii pulpit sio kama naipenda, hapana. Akamwambia Singo, you can make it. Akamwambia hapana bwana, hiki kibweta ni cha Wazambia, cha Wakenya, sisi bwana wa Bongo, hasa mimi. Sasa I had two option. Moja, kukubali lile jambo, alafu kupotea, kusepa. Yaani Jumatano wakitafuta mhubiri hapatikani, wakipiga simu namba unayopiga kwa sasa haipatikani, jaribu tena baadaye. Going back home kwa mahali tulipokuwa tunakaa, tuko na wajamaa, tuko na wataalamu. Naambia jamani, nimepewa kuhubiri Jumatano. Jamaa yangu mmoja mkatishaji tamaa anambia alo. Sasa watu wote huwa hawa kina Mbaga huwa wananiita Jona. Yaani ndio jina ninaloitwa na watu ambao ni marafiki. Anambia Jona. Sijui itakuwaje. Ila ni jamaa mmoja hivi akanitia moyo. Akaniambia sasa sikiliza Jonas, unaweza kufanya. Ila cha kufanya itabidi ufanye mazoezi. Uzuri Jumatano yenyewe ina wiki mbili mbele. Kwa hiyo nikafanya mazoezi ya kutosha. Usione wahubiri tu hapa. Hata Mbaga huyu kuna saa anafanya mazoezi kabisa. Sasa kumbuka ni lugha za watu. Kwa Kwa hiyo kila siku jioni nahubiri makochi pale, nahubiri, hatukuwa na makochi, tulikuwa na stuli. Ninahubiri God is good all the time and all the time God is good. My brothers and sisters, I'm so happy to see you and what and what and what and so many things. Praise the Lord. Najiitikia mimi mwenyewe amina. Kila siku, kila siku, kila siku for 2 weeks ninafanya rehearsal ya namna nitakavyopiga hivi, namna nitakavyopiga hivi, namna I say. Nilipojiamini na wajamaa wananisikiliza, nikaita wajamaa sasa pale, nikaita kile kijiji tulikuwa tunakaa pale, wale nikawahubiria, wakaniambia kama utatokea hivyo you'll be okay. Sasa Jumatano imefika, hata vipindi sikuatendi vizuri. Moyo wangu unawaza jioni, alafu ninaona kama saa zinaenda haraka sana. Jioni ikafika, jioni ikafika, jioni ikafika. Sasa kule chapo kumejaa nyomi hatari, watu wanaimba, watu wanaimba, English inapigwa hapo, na kadri wanavyopaza sauti moyo wangu huku ndivyo unaingia baridi. Nikafika kwenye ofisi ya chaplain anaitwa Dr. Mwako. Nimefika pale, mwenyekiti wangu alikuwa anatoka Zambia yule, tulikuwa na mwingine Mkenya. Jumatano imefurika, ninaona walimu wangu wote wako pale, sema dada dada, na familia zao wako pale, wazungu wako, wahindi. Sema hiki kibweta nakifanyaje leo? Basi kwa unyenyekevu nimepiga kasuti kangu kama kambi, the only suit I had by that time. Kwa sababu tukiwa sekondari na Mbaga tulikuwa na koti moja, tunahubiria koti moja. Tulipofika university kidogo mambo yakawa kidogo angalau. Tuko na vikoti, Mbaga hata hatukuwa na vingi, tulikuwa na viwili viwili tu. Mbaga alikuwa na keusi na kakijivu. Akapiga hako ujue kesho hana kengine atakagonga kale kale. Kale kale. So nikaweka kasuti kangu vizuri, nikavaa tai na nikaenda saluni, nimenyolewa vizuri. Sasa yule chaplain wetu anasema, okay, we have a preacher from Tanzania, Pastor Singo. Kaambia yes, I'm here. Nasema I'm here lakini moyo unasema pu pu pu. Siku ile sikula, ila tumbo linanguruma. Sijui kuna uhusiano gani kati ya hofu na kunguruma kwa tumbo. Sijaweka, inabidi hiyo tafiti niifanye. Pastor Mbaga, wewe unajuaga kufanya tafiti nyingi, utaniambia kuna uhusiano gani kati ya hofu na mfumo wa tumbo na kwenda kwenda kule mahali. Basi watu wanaimba ile, tunaingia wahudumu, tukaingia, tumeketi. Nimeketi kinyenyekevu sana, watu wakifikiri ni mtu wa kiroho, ila ni hofu imenijaa. Watu wakaimba, tukaimba, na wakaimba kwaya fulani kutoka Zambia, wameimba vizuri, English moja safi sana. Sasa yule aliyekuwa ananitambulisha akatambulisha kwa makeke makubwa, akasema we have a great preacher today from a great country of United Republic of Tanzania, and this is none other but Pastor Jonas Singo. Ai, akasema jamaa linaniua hili. Nataka kuambia acha kuingiza maneno ya watu moyoni. Sasa nikafika pale, kumbuka kuna watu wamenikatisha tamaa, kuna watu pale wana expect niharibu. Usifikiri kila mtu anayekuja kukusikiliza ana mpango mwema na wewe. Wengine wanataka uchemke, waseme tulijua haendi kokote. Lakini sikiliza, Mungu amekufanya tukiwa pamoja na Yesu, wewe na mimi, we are more, sisi ni zaidi ya washindi. Wamemaliza kuimba sasa, nikasimamishwa pale, nikaweka notes zangu vizuri kwenye kibweta, sina haraka. Nikakamata mic na nikasema, nikaanza kusema God is good. Kanisa lote likaitikia all the time. Nikasema kama wameelewa hiyo, hakuna ambacho hawataelewa. Nilipiga dakika 25 takatifu, na wanachuo hawapendi vitu virefu, zilikuwa 25 makini. Tukaenda kule Yule chaplain ananiambia, sikujua. Anasema, little did I know kwamba we have great preachers from Tanzania. Anasema, Pastor Singo, inaonekana you are so familiar and you are used to this kind of pulpit. Nikamwambia sana, of course. Bila kujua kwamba nimechukua mazoezi takriban majuma mangapi? Mawili. Na matokeo ya kibweta hicho ndiyo yakafanya sisi tumehubiri pale chuoni. Tulifanya mahubiri ya kwanza tukiwa na Pastor Mbaga akiwa anafanya Mara. Tulifanya mahubiri ya kwanza, mahubiri ya kwanza yaliyofanywa na wanafunzi. Tulifanya mimi na Mbaga, lakini yalitengenezwa na hicho kibweta cha Jumatano. Ninasema nini hapa? Acha kusikiliza maneno ya watu kuambia wewe hutaweza, wewe hutatoboa, wewe unaweza katika Kristo atutiaye nguvu. Tukiwa na Yesu inawezekana. Pamoja na Yesu sisi ni zaidi ya washindi. Tusimame tupate kuomba. Pastor Mbaga, kwa nini usije kutupatia ombi jioni ya leo? Kuna mtu fulani ana struggle na kitu fulani hapa. Kuna mtu fulani anapambana na kushindwa. Kuna mtu anapambana na imani, yani ndani ya moyo wake kuna imani zinapita. Kuna maneno yanajirudia rudia ya bibi yake, na bibi yake amekufa miaka mingi, yanajirudia kwamba nyumbani kwenu hatatokea msomi. Ina yule bibi hata hakusoma, lakini maneno yake yanajirudia kwenye akili yako mara kwa mara. Mungu na akayafute kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna mtu hapa ambaye ni muhanga wa kushindwa. Kila anachojaribu kinashindikana. Kila anachojaribu, hata mitihani anajaribu ni kama anashindwa. Ni kama kila kitu anachokifanya hakitokei. Ni kama kila anachokifanya kinamsumbua. Sikiliza, yuko Mungu ambaye anakupatia utambulisho mpya jioni ya leo. Bwana awabariki sana. Karibu Pastor.
Tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, asante kwa kuwa tumesikia ya kwamba tukiwa na wewe ushindi ni hakika. Endapo kuna mtu yeyote ambaye ndani ya mawazo yake, fikra zake, ameweka ndani yake maneno ya kumrudisha nyuma, maneno hayo yakafutike kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Moyo uliopondeka kwa kurudi nyuma ukapate ujasiri wa kusonga mbele.
Amen.
Ninakusihi sana, kila mtu na changamoto yake ambayo anaipitia. Leo ikawe ni siku ya kuanza upya. Mpatie kufunguliwa kwake. Ikiwa kuna mgonjwa, mpatie uponyaji. Ikiwa kuna ambaye ana msongo wa mawazo, mpatie amani. Ikiwa yuko ambaye ana changamoto ya ada na mapato mbalimbali, ukamtendee, kwa sababu ni baba yetu. Tumekubali kwa utambulisho huu, sisi ni watoto wako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.